Naam, ni matumaini yangu kuwa u buheri wa afya mahali popote ambapo ulipo mtazamaji. Kwa moyo mkunjufu nakukaribisha katika matangazo haya ya uchaguzi nchini Kenya mwaka huu wa 2022. Mimi naitwa Victor Wanaso na hii unatazama ni Mwanzo TV. Kumbuka mtazamaji, utata bado unaendelea kati ya mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati na makamishna wengine wanne wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa tume hiyo Juliana Cherera. Jana tumeona mwenyekiti akiweza kutoa taarifa akiweza kupinga madai ambayo yaliweza kuibuliwa na makamishna hao wanne. Baada ya hapo vile vile tumeona naibu mwenyekiti huyo akiweza kumjibu, na ndiposa leo hii mtazamaji, tunakujumuisha katika matangazo haya kwa kukuuliza nini maoni yako kuhusiana na utata ambao unazingira tume hiyo kuhusiana na matokeo ya urais ambayo yaliweza kutangazwa na kumtangaza naibu rais William Ruto kuwa rais mteule wa taifa la Kenya. Unaweza kusema nasi katika mitandao yetu ya kijamii tukipatikana kama @MwanzoTV, na vile vile katika YouTube channel yetu unaweza kuacha hapo comment na vile vile usikose kusubscribe. Tuanze hivi. Naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya Juliana Cherera ameweza kumjibu mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati madai ambayo yaliweza kutolewa kuwa wanne hao walikuwa na njama ya kulazimisha marudio ya uchaguzi wa urais jinsi yalivyotangazwa na mwenyekiti. Kupitia mitandao yake ya kijamii, Cherera amesema taarifa iliyotolewa na mwenyekiti huyo hapo jana inadhihirisha Chebukati alikuwa anafanya kazi kwa kufuata masharti kutoka sehemu fulani. Hapo jana Chebukati alisema makamishna hao Juliana Cherera, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit walimtaka kusawazisha matokeo hayo ili kuwepo marudio ya uchaguzi wa urais kinyume na sheria za uchaguzi. Mwenyekiti huyo alimtangaza naibu rais William Ruto kuwa mshindi wa uchaguzi huo, na siku mbili baadaye Ruto ameanza kutekeleza mipango ya serikali yake. Na tukisonga mbele, rais mteule William Ruto amewataka wafanyikazi wa umma kutojihusisha na siasa na badala yake kuwahudumia Wakenya wote bila kupendelea chama ama eneo wanalotaka. Akizungumza baada ya kukutana na viongozi ambao walichaguliwa ndani ya muungano wa Kenya Kwanza katika makao yake ya Karen, Ruto amesema kwamba watabadilisha sheria za vikao vya bunge kuhakikisha kwamba mawaziri wa serikali yake wanajibu maswali bungeni.
Sure that if we move together, we can actually achieve more than by getting divided. And in so doing, let me just say two very important things. Number one, because we intend to deliver as a government, the public service is going to be a very important tool in the delivery of government programs and government services. And I want to commit right from the beginning that public service will be professional, and I expect that the public service will serve Kenyans equally without any preference to tribe, to communities, or any preference to political affiliations. Public servants across the board, all the way down to the chiefs and their assistants, we will be expecting them to serve Kenyans equally without favoring people because of their political affiliation. I am asking all public servants who have been forced to take political positions in the just concluded elections to step back and be professional Public servants carry out their mandate professionally and serve all Kenyans equally. Political business will be carried out by political actors. Political parties must organize themselves and organize their structures to run their politics. I am sorry, members of the political administration, members of the provincial administration, public servants will not be available to carry out political work for any political party. It is the only way we can have a government that delivers. Political parties, including ours, must run their own political activities and look for their own people, errand men and women, to run their politics. Members of the provincial administration, public servants will not be available to do any political work for any political party. We want them to remain independent, to work for all Kenyans, irrespective of which party they belong to or which community they come from or what region they come from. That is how we are going to bring Kenya together. And therefore, I am sending my commitment to public servants that their jobs are protected, their jobs are secure, they don't have to participate, they don't have to take political sides. Politicians and political actors will do that. They should serve Kenyans equally, irrespective of whatever political affiliations we have.
Naam, na wengine au viongozi wengine wa kisiasa ambao walihudhuria mkutano huo ni pamoja na kiongozi wa Amani National Congress, Musalia Mudavadi, seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Masika Wetangula, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua, mbunge wa Gatundu Moses Kuria, na viongozi wengine wakiwemo magavana waliochaguliwa, maseneta, wabunge, wawakilishi wa wanawake vile vile.
Unatuletea shida. Unatuletea shida.
Na aliyekuwa mgombea mwenza wa muungano wa Azimio One Kenya Alliance, Martha Karua, ameonyesha imani yake kuwa wataibuka washindi katika hatua yao ya kusaka haki mahakamani kupinga matokeo yaliyotangazwa na tume ya IEBC kuwa William Ruto ndiyo rais mteule. Viongozi wengine waliozungumza wamesema kwamba au wamewataka Wakenya kuzingatia amani wakati huu ambapo wanaendelea kupinga matokeo hayo yaliyotangazwa na IEBC. Viongozi hao wameyasema hayo baada ya mkutano na viongozi ambao walichaguliwa katika muungano huo katika jumba la KICC.
That nchi hii Bado ni mapambano ili haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together with each other as brothers and sisters. So unfortunately this has happened because of what happened at Bomas of Kenya, and therefore That process, the legal process continues, the political process also continues.
On the matter of the election, ours is victory deferred, but it's coming home. And that's the message to everyone. As we explore avenues, all legal and constitutional avenues, let everybody know victory is coming home. Our figures show that we command the National Assembly. Just like I said the last time, the Senate, our competitors are up by one, but the National Assembly we command.
We've given them a brief as where we are with regard to presidential elections, and they have approved the steps that we have decided to take as Azimio Coalition.
Na upasuaji wa mwili wa aliyekuwa mlinzi wa mgombea wa kiti cha ubunge eneo la Kimilili Brian Khaemba umefanyika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Delight Funeral Service mjini Kimilili. Zoezi hilo limebainisha kuwa mlinzi huyo alifariki kutokana na risasi kusalia upande wa kulia wa kichwa chake. Haya ni kwa mujibu wa mwanapatholojia wa serikali eneo la Magharibi, Daktari DM Mchana.
Mi ni mwanapatholojia. Tumekusanyika hapa na idara tofauti za serikali, kuanzia na department ya homicide, scene of crime, Chief Government Pathologist na DCI na Kimilili na Bungoma kuja kukagua hii mwili wa marehemu Brian. Pia tumekuwa na pande ambazo zimehusika na hii mwili, zimeleta madaktari wao na familia pia wameleta madaktari wao ndio tufanye hii shughuli ya leo kwa pamoja. Na tumetumia masaa 2.5 na tumekubaliana kwamba Brian aliaga kufuatia majeraha mabaya ya kichwa iliyotokana na risasi ambayo ilikuwa imepatikana katika ubongo wake upande wa kulia. Tumechukua ripoti, tumenakili hizo specimens tofauti tumepeana.
Hebu sasa tuangazie masuala ya elimu. Na waziri wa elimu nchini Kenya, Profesa George Magoha amesema kuwa shule za bweni katika maeneo ambayo uchaguzi uliahirishwa hayatafungwa wakati zoezi hilo likitekelezwa. Magoha amesema kwamba hakuna haja ya kufunga shule katika maeneo hayo kwa kuwa zoezi hilo halitachukua muda. Kumbuka haya yanajiri wakati ambapo shule nchini Kenya zikiwa zimeanza kufunguliwa.
When the time comes for the government to proclaim itself on the issue of certain situations, for example, if there's an election somewhere and it will take a day, we are not going to ask our children in boarding schools to go home again. It is far much wiser to ensure that the children who are in boarding school remain in boarding school and do other things and avoid the classrooms where the voting will be taking place. We shall also avoid working with IEBC, avoid them creating tallying centers where children perhaps are going to be using. For example, if a tallying center is supposed to be in a high school, we want to persuade them perhaps to shift the tallying center to another institution of higher learning, like a university, so that the children don't lose any more time as far as we are concerned. In terms of major policy shifts, there are so many people talking about so many things. But I want the government position to be stated as such. We are a government of the people, by the people, for the people. Therefore, we are not about to make major policy changes when there is an incoming government in the nearest future. If the situation changes And it becomes apparent that it is not so soon, then we shall pronounce ourselves. So let us be fair with what we are saying to ourselves and to our people. I am not Jesus Christ. I can only do what a human being is able to do. So since I'm not going to allow even my dearest friend Miti to ask me any question this morning, I hope I have galvanized around all the minds which you have asked. And just to thank you once again, say that I've enjoyed working with you as members of the Fourth Estate. Perhaps sometimes I've become too close to you so that I crack even certain jokes which went on the wrong side. And I want to apologize most profusely for that. And that this phase of my life has been perhaps the most educating because it has allowed me to work with our poor children in the slums, which has made me to think that if I have to come back in another life, I will definitely be a primary school teacher.
Naam, na kundi la akina mama au kundi la umoja wa akina mama kutoka nchini Kenya limewataka viongozi wa kisiasa kuwa katika mstari wa mbele kuhubiri amani wakati ambapo taifa la Kenya linaendelea kushuhudia utata kuhusu matokeo yaliyotangazwa na tume ya IEBC. Kundi hilo vilevile limeipongeza tume ya IEBC kwa kuandaa uchaguzi ambao wameitaja kuwa ya huru na haki.
With all competitions, including general election, the process yields winners and losers. As a country that produces some of the best athletes in the world, we know this only too well, and the 2022 general election is not any different. We are convinced that everybody gave it their best. Regardless of the outcome, we remind ourselves that there remains many numerous opportunities to serve communities in future. Of significance is the pronouncement on Monday, 15th August 2022, by Mr. Wafula Chebukati of the winner of the presidential seat and the president-elect, His Excellency William Samoei Ruto. As women leaders and mediators, we have consistently urged Kenyans to trust our referee, the IEBC, to do their job. In addition, we remind ourselves that Kenya is a country that respects the rule of law, and this should make us feel much safer. In this respect, we urge competitors who may be aggrieved by the results to seek redress through legal means and avoid actions that may
Naam, hebu sikia hii sasa. Baadhi ya wakaazi kutoka kaunti ya Homa Bay ambayo kwa miaka na mikaka imekuwa ndio ngome ya kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, sasa wamempongeza rais mteule William Ruto kwa kuchaguliwa kuwa rais wa taifa la Kenya. Wakazi hao wamesema tume ya IEBC kwa mara ya kwanza imeandaa uchaguzi iliyo ya huru na haki.
If the Raila Odinga cannot fight alone, sisi tulipiga kura vizuri. If he cannot fight and get his to know the truth, sisi we are fed up. We are really fed up. Our people are really fed up. Right now, the lifestyle of people, people are really struggling with life. Watoto wako nyumbani. The parents are really struggling to pay the fees. And if you tell somebody to go to the street to demonstrate, that's why people are really wametolea. Watu wamechoka.
Raila aende mahakamani atafute haki. Sisi tumepiga kura, atuachie amani, na kama wako na shida watatue wakubwa huko kivyao.
Mimi ni Asola. Tena nimefurahi matokeo ambayo ilitolewa jana. Kazi iendelee. Sisi kama watu wa Homa Bay tumekubali na William Arap Samoei Ruto.
Hatukubali.
Tumekubali William Arap.
Naam, ni hayo tu tuliyoweza kukuandalia hadi kufikia sasa, ila tu nikukumbushe kwamba tunaendelea kukuletea matukio kutoka nchini Kenya kuambatana na uchaguzi wa nchini Kenya mwaka huu wa 2022. Tutakuwa tunakuletea jinsi mambo yatakavyokuwa katika mahakama ya upeo iwapo tu muungano wa upinzani utakuwa unaelekea katika mahakama jinsi ulivyokuwa umesema hapo awali, pamoja na matukio mengine ambayo yatakuwa yanafuata, hususan kama kuapishwa kwa rais mteule William Ruto. Hivyo basi, nakusihi uendelee kufuatilia runinga ya Mwanzo TV, subscribe kwenye YouTube channel yetu, tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii tukipatikana kama @MwanzoTV, na vile vile wacha comment yako pale nasi tutakuwa tunayatendea haki katika matangazo yetu ya hapo baadaye. Ila kwa sasa niseme tu kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya nakutakia siku njema.